Tukiwa tunatarajia pia kuweza kumpokea Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye tayari yupo katika jengo hili na ratiba yetu ikiwa inaendelea, ni kuombe sasa Mheshimiwa Khamis Kigwangalla kwa niaba ya viongozi wa serikali ambao wako hapa uweze kutoa salamu ambazo ni munasab na tukio hili. Mmekuja kumsupport Mheshimiwa Riziki Lulida, lakini pia mmekuja kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba kwa niaba ya viongozi waliokuwepo uweze kutoa salamu. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu kipenzi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimepewa fursa ya kusema neno kidogo kwenye hadhara hii. Kwanza nimshukuru na kumpongeza kwa dhati mama yangu Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida kwa wazo hili adhimu kabisa, lakini kwa kufanikisha shughuli hii siku ya leo. Lakini pili, kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wenzangu ambao tumekuja kumuunga mkono, nitoe neno kidogo. Lakini kabla ya kusema neno hilo, bahati nzuri mimi ni daktari wa tiba kwa kusomea, na hivyo nitapenda nilieleze jambo hili linalofanyika hapa leo katika muktadha wa kidaktari kwa uchache kidogo. Kwanza, mtu anaweza kupata ulemavu kwa kuzaliwa. Nazaliwa mtoto kwa baba na mama wazima kabisa, lakini yeye kwa kadari za Allah anazaliwa na ulemavu. Ulemavu unaweza ukawa kwenye kitu chochote, iwe kwenye moyo, kwenye ubongo, kwenye viungo vya mwili, ikiwemo ngozi, ikawa miguu, ama hata ikawa mikono, ama hata madoa tu kwenye ngozi yake. Kwa hiyo unakuwa ni ulemavu wa kuzaliwa nao. Kwa bahati mbaya, baadhi ya walemavu wanaweza wasifikishe umri wa miaka 5 wakawa wamefariki, wengine miaka 10, wengine miaka 20 wakafariki tu kutokana na ulemavu ambao walizaliwa nao. Lakini ulemavu unaweza ukatokea kwa mtu mzima kwa kuugua, kupata maradhi. Kwa hivyo unaweza ukazaliwa mzima kabisa, ukaishi maisha yako, katika harakati za kuishi ukapata ugonjwa kwa kuweka chini, na mwisho wa siku ukapata ulemavu. Ulemavu maarufu kwa watu wazima kama sisi pengine ni ulemavu wa kiharusi, kwamba umezaliwa mzima, umekua, umeoa ama umeolewa, umefika hatua umeugua ugonjwa wa moyo, ukapata stroke, ukaparalyze upande mmoja wa mwili, ukawa mlemavu. Hivyo huo ni ulemavu unaotokana na maradhi. Lakini unaweza pia ukapata ulemavu kwa kupata ajali katika harakati za maisha. Umeamka mzima kabisa, unatoka unaenda kwenye shughuli zako, umegongwa na baiskeli, umeanguka, umevunjika mkono, umevunjika mguu, tayari mguu umekataa kuunga, umeshakuwa mlemavu. Unaweza ukapata ajali ya gari, ajali ya ndege, ajali ya boti. Unaweza hata wenyewe tu umeamka kitandani kwako, unashuka ukapata ajali hapo hapo, ukapata ulemavu. Kwa hivyo Viko vyanzo na sababu nyingi za kupata ulemavu, lakini kwa faida ya muda nitaje hizo tatu kwa uchache wake ili kuleta katika muktadha sahihi uwasili wa ulemavu, ili sisi ambao pengine hatujapata ulemavu ama hatujawahi kuwa na mtoto ama ndugu ambaye ana ulemavu tuelewe ulemavu ni nini, lakini pia tuamke tu tujue kwamba ni hali ya kawaida na ni hali ambayo inaweza ikamkuta yeyote kati yetu. Nitatoa mfano wa mimi mwenyewe binafsi. Nikitembea ukiniona nimesimama hapa, unaamini kwamba huyu ni mtu mzima, yuko sawa, hana shida yoyote, lakini na mimi ni mlemavu, napambana tu na hali yangu katika namna moja ama nyingine. Ukiniangalia kwa umakini sana ninavyotembea utagundua kwamba nina ulemavu wa upande mmoja wa mwili wangu. Lakini mpaka uwe makini sana kwa sababu natembea kwa mikogo fulani hivi usiweze kunigundua kirahisi, ila ukinitazama kwa ukaribu na kwa umakini utagundua huyu kabadilika. Labda mama yangu kama Mariam Kisanji ambaye tumekuwa naye bungeni kwa muda mrefu, ananiona kila siku, pengine anaweza akagundua, ama Mheshimiwa Lucy Maega anaweza akagundua huyu kabadilika kidogo anavyotembea. Unaweza ukadhani ni mikogo ama mbwembwe za ujana, lakini hapana, ni ulemavu. Lakini najaribu kuishi nao. Nilipata ajali mbaya sana ya gari tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2018. Nikapambana nao, nimejitibia Uingereza, Ujerumani, Marekani, Israeli, India, Muhimbili, Moi, wapi. Bado naendelea kupambana nao. Kwa hivyo hali ya ulemavu inaweza ikamkuta mtu yeyote kati yetu kwa njia hizo ambazo nimezisema. Kwa nilisema nitazungumza hii kwa uchache ili sote tupate perspective sahihi kwamba ulemavu ni jambo tuko nalo kwenye jamii na ni jambo ambalo linaweza likampata yeyote kati yetu kwa kadari za Allah siku yoyote ile katika maisha yake. Na ninasema hii sasa, neno nilokuwa nakusudia kulisema ni hili lifuatalo, kwamba nimetoa yote hayo kwa lengo moja tu, kwamba tusiwabague watu wenye ulemavu, tusiwatenge, tusiwadharau, tusiwapuuze. Tuwajumuishe miongoni mwetu kwa sababu ni sehemu yetu. Ndio neno hasa nilopenda kusema, kwa sababu sisi waheshimiwa wabunge ni watunga sera na tunafanya maamuzi muhimu sana kwa ustawi wa maisha ya Watanzania wote. Tukiwa pale bungeni tunatenda kazi zetu. Kwa hivyo kwanza kuwa tu na shughuli kama hii inaonesha wazi kwamba Mheshimiwa Mama Riziki Lulida amekusudia kuwajumuisha wenzetu wenye ulemavu kwenye jamii, na ndio haswa kitu ambacho sisi sote tunapaswa kukifanya katika siku za maisha yetu, kwamba tusiwatenge, tuseme hawa hawawezi hiki, tukawanyima fursa ambazo watu ambao hawana ulemavu wanazipata kwa sababu tu wao ni walemavu. Lengo ni kuwajumuisha. Kwa hivyo kwa sisi waheshimiwa wabunge tunakumbushwa leo na Mheshimiwa Mama Lulida kwamba katika kila kitu tunachokifanya katika kutimiza wajibu wetu kama watunga sera, kama watunga sheria, tusiwasahau wenzetu wenye ulemavu. Hili ni kumbusho kwetu kwamba kila tunapofanya maamuzi tuweke kipaumbele cha ziada kwa watu wenye ulemavu, tuweke kipaumbele mahususi kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu wanaweza kwa bahati mbaya wakasahaulika. Sasa ili wasisahaulike, ni lazima wao kwanza tuwaweke juu, alafu ndio tuje tuangalie watu wengine ambao hawana ulemavu. Na msingi wa kusema haya, bahati nzuri Sheikh ameueleza vizuri sana. Ameueleza vizuri sana kwa msingi wa kidini, Uislamu unataka usawa wa watu wote. Sasa sintorudia alichokisema shekhe, lakini tayari sisi dini yetu ya Kiislamu inatuongoza kwenye kuweka usawa na kwamba kila mmoja ana haki. Kwa mfano ametoa usawa, mfano wa usawa kutoka kwenye Qur'ani wakati anahutubia hapa kwamba watu wenye ulemavu wanapaswa na wenyewe wapewe elimu kwa usawa kama ambavyo wanapata watu wengine. Sasa sisi tukitunga sheria kule, ni wajibu wetu kuhakikisha watu wote wanapata elimu kwa usawa. Kwa hivyo tayari Qur'ani ilishaweka msingi kwamba watu wote wapewe haki sawa kwenye jamii. Kwa hivyo kwa niaba ya wenzangu tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mama Riziki Saidi Lulida kwa kutualika kwenye hafla hii adhimu, na sisi kwa kweli tumefarijika kufika hapa kuwa pamoja nanyi, na tutaendelea kuunga mkono jitihada hizi kwa sababu ni wajibu wetu kama Waislamu, lakini pili ni wajibu wetu kama viongozi wa kisiasa kwenye jamii. Na pamoja na kwamba tukaa tukazungumza kwa pamoja niongee nini, ninaamini nimewawakilisha wenzangu kwa msingi huo. Kwa hivyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mama Lulida kwa kutualika kwenye shughuli hii muhimu. Kiukweli ni sadaka kujitoa kwa ajili ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawapewi kipaumbele na sera, sheria na mwenendo tu wa jamii kwa ujumla wake. Tuendelee kukumbushana kwa kweli kuwanyanyua wenzetu wenye ulemavu ili nao wawe sehemu timilifu ya maisha ya jamii ya Watanzania na wanadamu kwa ujumla wake. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Hamis Kigwangalla kwa kutoa salamu za serikali ama kwa kuwawakilisha viongozi wa serikali ambao wako hapa. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunajua ni mikogo ukitembea, na uliingia hapa vizuri kasema mashallah, mwendo huu mzuri sana, kumbe sio mikogo. Lakini kama mama yetu Mheshimiwa Lulida angekuwa anaandaa mashindano ya watu wazima, ninaamini na wewe tungekujumuisha, kwa sababu huwa tunakuona kwenye mitandao ukisoma Qur'ani, tunaamini ni msomaji mzuri, lakini kwa sababu haya ni ya vijana wenye age ya kuanzia 25 kushuka chini, naamini utakuwa vigezo hujafikia mheshimiwa, utatuia radhi kwa hilo. Nitambue uwepo wa mgeni rasmi akiwa anaongea Mheshimiwa Kigwangalla, ameingia mgeni wetu rasmi, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Zainab Katimba, na kufika kwake ni ishara tosha sasa kwamba hadhara yetu hii imekamilika. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kufika kwako,